Joash Onsare anazidi kufuatilia taarifa hiyo kutoka mahakama ya Kahawa. Bila shaka tutakuwa tunazidi kukujuza ni yepi ambayo yatakuwa yanajiri kutoka kwenye mahakama hiyo kuhusiana na hatma ya mbunge wa Manyatta. Lakini tuzidi kukutaarifu na ni kuwa serikali ya kaunti ya Murang'a imeahidi kusimamia gharama zote za hospitali kwa waathiriwa wa maandamano ya siku ya Sabasaba ambapo mtu mmoja alipigwa risasi na kuuawa mjini Kangari, huku wengine wawili wakiuawa Kangema na wengine kujeruhiwa vibaya. Akizungumza alipowatembelea majeruhi waliolazwa katika hospitali mbalimbali kaunti ya Murang'a, Gavana Irungu Kang'ata alilaani vikali hatua ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji, akisema kuwa hatua hiyo ilikiuka haki za kikatiba ya kuandamana kwa amani. Mwandishi wetu Robert Gakure na taarifa zaidi.
Kelvin Kariuki, kijana mwenye umri wa miaka 22, ni mmoja wa waliopigwa risasi eneo la Kangari wakati wa maandamano ya Jumatatu na ambaye kwa sasa anapokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali kuu ya kaunti ya Murang'a. Gavana Irungu Kang'ata akikosoa vikali ukatili wa polisi akisema kuwa haukuwa wa haki.
We condemn police brutality. We believe that we have better ways to deal with whatever happens during demonstrations. We as a county government, whenever demonstrations have happened, including against anyone, we believe that Kenyans have the right to demonstrate peacefully.
Amesema kuwa serikali ya kaunti itawashikilia waathiriwa na familia zao kwa kugharimia matibabu kwa waliojeruhiwa na wanaopokea matibabu katika hospitali mbalimbali za kaunti.
We will waive the bill, both for the people who are in our facilities and those who are, there are one person who has passed on. We will render free service, and because we do not want them to have double tragedy.
Familia za waathiriwa walielezea huzuni na majuto yao wakisema kuwa wapendwa wao hawakuwa na kosa lolote na hawakustahili kupigwa risasi, wakitoa wito wa haki kutendeka.
He was shot twice in the abdomen during the Sabasaba demonstrations. So we are sad as a family kwa sababu we don't think that excessive force was necessary for the kids. Huyo ni mtoto wa 22 years old.
Kumekuwa na insecurity kwa Kangari, hizo pikipiki zilikuwa zinaibiwa, so the resident walikuwa na hasira, ndio ikaleta hii maafa yote.
Haya yanajiri huku mazishi ya Boniface Kariuki, muuzaji barakoa aliyeuawa kwa kupigwa risasi kwa karibu na polisi mjini Nairobi tarehe 17 Juni, yakitarajiwa kufanyika nyumbani kwao Kangema kesho Ijumaa. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana.